Alhamdulillah, leo nina siku moja au siku mbili nimerudi kutoka Maka katika umra. Nimekwenda Aqsa, nimekwenda katika maeneo ya historia, nimekwenda kuyaona. Jumatano iliyopita nilikuwa Urdun au Jordan, kaenda Ashabul Kahfi pale, tukapata adhuhuri na alasr pale katika Masjidul Raqim. Kutoka hapo tukalala Jordan, asubuhi tukaenda Palestine katika mji wa Jerusalem au Yerusalem. Tukaenda Masjidul Aqsa, tumeingia msikitini tukapata sala tano kama kawaida. Tukaenda katika mihrabu Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Tumeingia alhamdulillah bila usumbufu wowote. Tukatoka hapo tukaenda Masjidul Buraq ambapo Rasulullah alimfunga Buraq pale. Tukatoka hapo tukaenda Masjid Suleiman ambapo yeye alikuwa amekaa pembeni, akawaamrisha majini wakawa wanajenga ule msikiti pale. Tukatoka hapo tukawa tumekwenda kwenye sehemu ambapo Rasulullah ndipo alipokanyaga na akaruka kwenda mbinguni. Tukawapa maelezo pale, alhamdulillah. Ijumaa tukawa tumeondoka pale kabla salati Ijumaa, tukawa tumerudi zetu hapa Jordan. Tumekwenda Jordan, tumekwenda sehemu moja inaitwa Mu'ta, pale ambapo ilitokea vita mwaka wa 9 wa Hijra. Rasulullah alipeleka barua kwa wafalme kuwalingania katika dini. Wapo ambao waliokubali, lakini kuna mfalme mmoja wa Iran, Kisra. Kisra yeye aliichana barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Hirakli wa Rum wakawa wamemuua yule Shurahbil, akauawa. Mtume akamwambia, tunaomba huyo mtu mumkabidhi. Wakawa wamefanya jeuri, hatimaye Mtume akatuma jeshi akiwemo Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu, Jaafar ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim radhiyallahu anhu, akiwemo na Zaid ibn Haritha. Hawa ndio walikuwa ni maamiri jeshi wa kikosi. Baada ya kuuawa Jaafar akachukua Abdullah ibn Rawaha. Baada ya Jaafar Abdullah ibn Rawaha akaingia Zaid ibn Haritha, wameuawa, hatimaye wamezikwa pale pale Jordan. Na serikali ya Jordan jazahallahu khairan, maeneo ambapo wamezikwa masahaba wameyahifadhi na kuyalinda vizuri sana. Wamejengea jengo kubwa sana, wameweka kila kitu mle ndani na msikiti uko tofauti. Natoka hapo tumekwenda Madina kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natoka Madina tumekuja Maka, tumefanya umra, tumekwenda katika maeneo ya historia pale, tukawa tumerudi juzi. Sasa huu ni mwezi wa Rabiul Awwal unaondoka, lakini hotuba yangu ya leo nazungumzia neema tatu zina thamani kwa mwanadamu kuliko dunia. Neema hizo amepewa mwanadamu ni mimi na wewe, ni Muislamu au sio Muislamu, ni Afrika, ni Ulaya, ni Arabuni. Lakini sisi Waislamu tunakumbushwa hilo, na Muislamu popote atakapoyasikia haya aweze kuyalea na kuyazingatia. Katika Suratul Nahli aya 11, 111, 112, Allah anasema wadaraba Allahu mathala. Allah anatoa mfano, Qur'ani hiyo. Qarya, nchi. Qarya, mji, kijiji. Watu wa usulu wanasema dhikrul juz' wa iradatul kull. Watu wa balagha wanasema dhikrul mahalli wa iradatul hali. Qarya, Allah anatoa mfano wa qarya, wa nchi. Hii nchi ilikuwaje ya Rabb? Hebu tuambie ewe Mungu wetu, muumba wetu. Akaambia kanat amina, nchi hii ilikuwa na amani. Sikize vizuri sana Waislamu wenzangu na Watanzania kwa ujumla, na wale ambao wanaonifuatilia kupitia Africa TV ambao wako live hivi sasa duniani. Ile nchi ilikuwa na amani, neema ya kwanza. Mutmainna, ilikuwa na utulivu. Qur'ani inaeleza hivyo, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila kona. Kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila kona ambapo wapo wale wananchi.
Fakafarat bi an'amillah, wananchi wa ile nchi ama wa eneo lile wakakufuru neema za Mungu, wakafanya madhambi, wakauana, wakadhulumiana, wakasalitiana, wakafanya ushirikina, wakarogana, wakafanya uzinifu, uchafu, madhambi mbalimbali. Baada ya yale madhambi ni nini? Allah anasema faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akawaonyesha adhabu ya njaa, adhabu ya hofu katika ile nchi. Wal khawf, na hofu, kuogopana wao kwa wao. Wakulaumiwa hapo ni nani? Qur'ani inaeleza bima kanu yasnaun. Katika lugha ya Kiarabu wanachuoni wa nahwu wanatuambia hii ni ba'u sababiyya. Bima kanu yasnaun bisababi dhunubihim allati iqtarafuha biaidihim wa hawahum, ni sababu ya madhambi ambayo waliyafanya wenyewe na kwa matashi yao. Walaqad jaahum rasulun minhum, hawa watu wa nchi iliyokuwa na amani na utulivu, vipato vya wananchi vinatoka katika kila kona, walifikiwa na mitume miongoni mwao. Mitume wameshaondoka, walikuja masahaba. Masahaba wameondoka, walikuja baada ya masahaba, lakini wamekuja mashehe kama wao, jamii yao, wakawaambia ni waongo. Fakadhabuhum, wakawaambia ni waongo. Fa akhadhahum aladhab wa hum dhalimun. Kilichofuatia ni nini? Mwenyezi Mungu akateremsha adhabu. Ndugu zangu, adhabu si maangamizi. Inawezekana ikawa ni adhabu, ugumu wa biashara haiendi. Ikawa ni adhabu, mnagombana nyinyi kwa nyinyi, nchi inakosa amani, watu wanakimbia nchi yao. Kuna nchi nyingine duniani hawana amani na nchi zao. Nchi nyingine Afrika, iangalie Iraq, iangalie Sudan, hawana raha na nchi yao, utulivu hamna. Iangalie demokrasia ya Kongo. Lakini angalia wewe Mtanzania, mazingira yako ya nchi yako hapa Tanzania, angalia neema Allah aliyokupa. Wewe ni Muislamu si Muislamu, angalia neema ya nchi aliyokupa. Mtanzania hajui kukimbia nchi yake, sababu ni neema ambayo Mungu amempa. Mtanzania hajui kusimama foleni kuomba mikate. Lakini angalieni yanayotokea Palestina, iangalieni yanayotokea Gaza na maeneo mengine duniani. Tuna baadhi ya raia wengine wapo hapa nchini, wamekuja hapa nchini walikotoka kwao, wengine nchi zao tumeshafika, walikuwa na neema wa uzuri na utulivu kuliko hapa, neema kubwa, lakini madhambi wameyafanya wao, wananchi pamoja na viongozi wao, inateremka adhabu. Idha nazala albala'u ya'ummu as-saliha wat-tali'a, inaposhuka balaa, balaa lile linampata mtu mwema hahusiki, lakini hata wale ambao wanaohusika yanawapata. Watu wa Nuhu waliangamiza wote, watu wa Lut. Alhamis iliyopita nilikuwa Jordan. Kutoka pale nilipokuwa, alipokuwa anaishi Mtume Shuaib alayhi salam, meingia pamejengwa msikiti kama kumbukumbu, kwenda pale walipoangamizwa watu wa Lut, kilomita 15. Kilomita 15 wameangamizwa wale watu. Kosa la watu wa Lut ilikuwa ni nini? Ni kosa la ushoga. Waliingiliana wao kwa wao, wanamume wao kwa wao, Allah akawaangamiza. Na ndio maradhi ya dunia hivi sasa. Lazima tuliseme hili jambo ni haramu, na Watanzania, ni Muislamu si Muislamu, likatae kwa nguvu zote, halikubaliki. Na wale ambao wanaopata budget, wanapata misaada kupitia wanaume wenzao wanaofanyiwa machafu, Mungu anawaona.
Sasa watu wamefanya madhambi, Mungu akawaangamiza. Sasa ndugu zangu katika imani, madhambi yanaondoa baraka. Ndio maana ukienda katika Sunan Ibn Majah, al-Imam al-Qazwini rahimahullah, katika kitabu Asharat as-Saa Babul Uqubat, ametaja mambo matano, lakini mimi nitataja moja tu. Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Makki radiyallahu anhuma, mtoto wa Umar ibn al-Khattab, anasema siku moja Mtume aliwaambia, ya ma'shara al-muhajirin, enyi muhajirin na mliopo hapa. Ilikuwa Madina siku ile, waliokuwepo wengi ni muhajirin. Akawaambia, kaifa antum, mtakuwa na hali gani? Kaifa antum, mtakuwa na mazingira gani? Idha waqa'at fikum khamsun, mkitokewa na mkifanya madhambi matano. Wa a'udhu billahi an takuna fikum, lakini namuomba Allah haya madhambi matano yasitokee kwenu, wala msiyafanye wala msiyaone. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, ma dhaharatil fahishatu fi qaumin qattu yu'malu biha fihim alaniyatan illa dhahara fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw ila akhir alhadith. Mtume akasema ikiwa yatafanyika fahisha, uchafu, uzinifu, wanawake kusagana wao kwa wao tayari ipo, wanamume kuingiliana wao kwa wao tayari ipo. Yakifanyika haya, nini kitachofanyika? Mtume akasema dhahara fihim at-ta'un, Allah atawaletea ugonjwa wa tauni. Tunasema ugonjwa wa tauni ni sababu ya panya, na hata kama panya wakiletwa ni adhabu. Mtume akasema wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, wataugua maradhi ambayo wenzao waliotangulia hawajapata kuugua maradhi hayo. Pressure, vidonda vya tumbo, kansa, sukari, stress, humumis, maradhi. Sasa hayo yote ni maradhi. Sababu gani? Sababu ya madhambi yetu sisi wenyewe. Wakulaumiwa ni nani? Qur'ani inasema wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Nyinyi wanadamu, maradhi, vimbunga, ukame, kukimbia nchi zenu, kuwana nyinyi kwa nyinyi ni sababu ya yale yaliyofanywa na mikono yenu. Wa ya'fu an kathir. Na Mwenyezi Mungu kuna mengi ameyaacha, la sivyo duniani hakuna watu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, mambo matatu ikiwepo amani na utulivu pale ulipo ni neema kubwa mno. Kuna mithali moja aliwahi kutusomea mwalimu wetu chuo kikuu Madina mwaka 92, anaitwa Daktari Muhammad Eid Al-Juhani hafidhahullah wa atala Allah umra, ni mkazi wa Madina. Alituambia, ya abnai antum taishuna fil madina wala ta'rifuna qimata al-madina hunaka nasun fil alam yuhibbuna an yaishu fil madina walau saa walaysa lahum was'a. Wanangu, nini mnaishi Madina hapa? Na kuna watu duniani wanapenda waishi Madina angalau saa moja, lakini hawana nafasi. Akatwambia, hunaka mathalun arab yaqul, Kuna mithali ya Kiarabu inasema, kathratul misas yufqidu al-ihsas, kukigusagusa kitu kila wakati unakosa kujua thamani yake. Huwezi kujua thamani ya meno ya mbele, ya juu na ya chini, mpaka yatakapotoka, ukawa huna meno ya juu na ya chini. Wakati wenzako wanapocheka wapo free, wanacheka, wewe huwezi kucheka, utakuwa unacheka huko namna hii because huna meno ya mbele. Sasa Mtume anasema, sikilizeni vizuri, sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii anaisimulia Ubaid ibn Mihsan al-Ansari al-Khatmi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yeyote kati yenu atakayeamka pale anapoishi pana amani, muafan fi jasadihi, ana afya nzuri mwilini, anaweza kuhangaika katika mishemishe zake za kutafuta riziki. Indahu qutu yaumihi, neema ya tatu, akawa angalau anacho chakula kidogo cha kuweza kula. Akiwa na haya mambo matatu, amani ya anapoishi, utulivu pale unapoishi, pana amani, hakuna kukimbia kimbia kama ndugu zetu wengine. Allah awahifadhi, awarejeshe amani na utulivu katika nchi zao, warudi katika nchi zao. Yani upo katika hali hii ya amani na utulivu kama mlivyo nyinyi wa Tanzania. Watanzania, shi'tum am abaitum, hurritum am lam tuharrabu, mmeshawishiwa ama hamkushawishiwa, mmependa hamkupenda, jueni kwamba neema ya Tanzania mnayo, ina amani. Huwezi kujua thamani ya nchi yako, lazima utoke. Kuna maeneo mengine, baadhi ya mikoa Tanzania wanauza chips mpaka saa 8 usiku na wanatia story, wanachati. Ni sababu ya nini? Neema ya amani. Wabongo jueni hilo. Wabongo mna kawaida, kuanzia nyinyi Waislamu na msio Waislamu, mkiambiwa namna hii na shekhe, mnasema shekhe kapewa mzigo. Ibilisi mwenyewe analijua hilo. Acheni uzembe wa Tanzania, lindeni amani ya nchi yenu, acheni upuuzi. Asitokee mwanasiasa yoyote akakushawishi. Ingia barabarani, mwambie ingia wewe na mkeo. Kwa nini mnageuzwa nini kunguru? Watu wa Kigoma wanasema kibombobombo. Usio kibombobombo, usio kijoroo. Acha ujinga. Tanzania kuwa smart, achana naye, hangaika na shughuli zako za kutafuta riziki. Angalia amani ya nchi yako. Tunasema umeamka pana amani. Pana amani. Juzi natoka airport saa 7 usiku, nashuka na Saudi Airline, napita Kariakoo Uhuru, bado watu wanakata chips wanakula. Ni neema ya amani wa Tanzania. Bado hujaenda maeneo mengine. Ni neema ya amani. Matukio madogo madogo hayakosi. Ni sawasawa na mtu hata kama ana hela lakini hakosi dosari kuwa nazo. Hata kama hakuna mwanadamu asiyekuwa na dosari. Lakini Waislamu wenzangu, na kuhamasisheni Waislamu wenzangu, nyinyi mnatakiwa kuwa wa kwanza kusimama na Rasulullah kuangalia amani ya nchi yenu. Mwambie nenda wewe. Manhaji ya Ahlu Sunna wal Jamaa inakataza kwenda kinyume na kiongozi wa nchi, inakataza. Hii ndio nakwambieni ukweli na kupeni za uso. Umekasirika hukukasirika, kula ndimu kufiri ya bali. Lakini tunahitaji amani katika nchi yetu, tunahitaji utulivu katika nchi yetu, na Mwenyezi Mungu anawajua watu ambao ni wabaya. Mtume akasema mmeamka mna amani. Mtume akasema indahu, ameamka pana amani, halafu ana chakula kila siku, yani sio kila siku, kidogo angalau, sababu hapa msikitini kuna watu wengine tangu asubuhi mpaka saizi hata chai hawajanywa, buku jero hana. Lakini umeamka buku jero huna, una amani, unaweza ukaenda katika mishemishe zako. Waarabu wanasema mishwar. Angalia amani ya nchi yako. Mtume akasema ukiwa na mambo haya matatu, Akasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiria, mtu akiwa na neema ya mambo matatu ni kama amepewa utajiri wa dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Amani, una afya ya mwili. Vijana wengi hivi sasa wameingia katika show ya gym, Waarabu wanasema liaqa albadania, wanajenga mwili. Sawa, jenga mwili, lakini linda na amani. Amani. Ukihisi hapa wanaharibu amani ya mtu, waambie wamekushinda, achana nao. Akikwambia tukutane pahala, twende pahala fulani, mwambie nenda wewe na familia yako, nendeni mkapigwe vibao. Muislamu, amani. Nayazungumza haya kwa sababu nimeona Palestina jana, ndio nimeamkia nyumbani hapa Bongo. Natoka Palestina, Jerusalem. Kaangalieni wenzenu wanavyoishi. Unatoka Palestina unakuja Jordan. Jordan nchi ya amani tulivu sana sana sana. Unakuja Saudia, nenda nchi za Emirates. Sababu ya nini? Kila mwananchi anajua thamani ya amani, na anayeweza kulinda amani mwananchi kwanza wewe, halafu unamweka Mungu wako mbele. Haki sio kuwa yako, acha. Mambo matatu hayo. Umeamka una amani, una afya mwilini, angalau chakula kidogo unacho, basi ni sawasawa na mtu ambaye amepewa dunia. Nikwambieni ndugu zangu katika imani, juzi Alhamis watu wamefunga kama sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, naingia maghrib msikiti wa Aqsa Jerusalem. Wengi mnajua lile kuba lile ndio Masjid Aqsa. Hapana, hapana, acheni ubishi. Kama hujapanda ndege usizungumze habari za ndege, utakuwa mshamba. Maana kuna watu wengine wabishi, hujawahi kupanda ndege unazungumza habari za ndege, aibu. Sasa watu wengi wanajua ile kuba lile ndio Masjid Aqsa. Hapana wanangu, lile kuba limefunika pahala ambapo Rasulullah baada ya kufika kutoka Maka alikwenda akamfunga Buraku pahala na Jibril alayhi salam mwenyeji wake, akamtoa hapo akamleta pahala akawaswalisha mitume. Baada ya hapo, kama hapa na pale, akasimama na Jibril kwenye jiwe. Ni jiwe mpaka leo ni jiwe. Wakati Jibril sasa anaruka na Rasulullah, maanake amealikwa mbinguni, jiwe likang'oka na lenyewe kwenda juu. Farakazahu biqadamihi, akalipiga kwa mguu wake, akaambia innaka au innaki ayatahu sakhara, wewe jiwe, lam tud'a, hujaalikwa. Usiende kwenye sherehe hujapewa kadi, ni aibu, dhalili. Kubali ushindie maji, hujaalikwa bana, njooni. Sasa jiwe tangu Jibril alipolipiga mguu, Waislamu wenzangu, msikiti wa Sinza, Masjid Nur, na imamu wenu huyu Sheikh Ibrahim pamoja na Abdallah, Allah wahifadhi, lile jiwe mpaka leo halijarudi ardhini. Waarabu wanasema min yaumi dhak, tangu miaka hiyo ila yaumina hadha, chini pako wazi, watu wanaswali. Na ile sehemu aliyosimama Rasulullah na Jibril, kuna sehemu imewekwa, imejengewa, imewekwa sehemu watu wanaweka mikono, wanaigusa tu basi. Sasa Alhamis naingia Maghrib, Masjid Aqsa, kuna mzee amekaa. Huyu mzee huyu 2019 niliwakuta nilipokwenda mara ya kwanza, ana chupa ya kahawa, chupa ya tangawizi na chupa ya chai. Anakuuliza tabgha gawa wala chai wala zinjabili, taka chai, kahawa au tangawizi, unachagua unachotaka. Anakupa kikombe cha chai unakunywa, anakwambia salli ala nabi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu katika imani, hii sunna hii niliikuta Khartoum, Sudan, wakati nafanya kazi na Africa TV, nakwenda mwezi mzima kule. Baada ya maghrib wanakaa katika kona wanasomeshana Qur'an, vijana watu wazima. Wakimaliza panaletwa chai, na kuna watu wengine wapo nje wanalishwa. Hii ni sunna.
Inaweza ikapotea. Kienda msikiti wa Manyema pale, kuna mtu jana Alhamis anakwambia dua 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 dua, kikombe niachie, anaita kahawa na tangawizi nadhani au chai. Wewe kazi yako ni kunywa tu. Hivi mnafahamu kuna watu Kariakoo pale wanatembea hata uwezo wa kununua kahawa hana, lakini ananyweshwa na mtu, na yule bwana ametumwa, lakini anayemtuma kila Alhamis kwa mkia Ijumaa na leo Ijumaa kwa mkia Jumamosi hajulikani. Yeye anataka thawabu. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Unataka kutoa sadaka, toa sadaka. Yule bwana amekwambia nashukuru, hakushukuru, achana naye. Wewe shughuli yako iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, afya, amani na kupata angalau chakula cha siku ile. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya mwisho nimalize. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, neematan, neema mbili, maghbunu fihima kathirun minan nas, watu wengi hawajui thamani yake. Neema mbili ni zipi hizo ya Rasulullah? Mtume akasema asiha, afya, afya, walfaragh, na kupata muda ukafanya mambo yako. Na huwezi kufanya mambo yako kwa utulivu kama unapoishi hapana amani. Huwezi. Afya, unaweza ukawa na afya, una hela, hakuna thamani. Unadhani mpaka mimi nasimama hapa, kiki zote hizi sababu ya nini? Neema ya Allah, afya. Afya, afya mwanangu ndiyo kiki yote. Unaweza kuwa usiende gym, lakini Allah anakupa afya. Anayetoa afya ni nani? Allah. Anayekunyang'anya afya ni nani? Allah. Anayedhoofisha afya ni nani? Allah. Na madhambi yako mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, afya, hadithi amepokea Imam Bukhari katika kitabu Riqaq, ni mlango wa babu Riqaq, hadithi ya 196, na kule katika Sunan Tirmidhi hadithi 2347. Kwa hiyo neema ya mambo matatu: unaamka unapoishi pana amani, halafu una afya nzuri, halafu unachoangalau chakula siku ile, ni neema kubwa sana sana. Watanzania wenzangu, Watanzania wenzangu, Waislamu wenzangu, chungeni neema mlionayo. Wallahi Tanzania ni nzuri. Ugumu wa maisha hauishi. Hata ukienda Ulaya utakuta huko kuna watu wanaishi maisha mabaya mazito, hata ukienda Arabuni, lakini amani. Nilikuwa natembea na mahujaji, tupo katika umra, tupo Madina, Maka usiku. Naambia usiwe na wasiwasi simu kwamba kuna mtu ataichukua, kwa sababu anajua akiichukua akikamatwa mkono hana. Kaa. Haki za binadamu nini? Yaani yule aliyechukua simu ya mtu sio haki ya binadamu, lakini yule aliyokatwa mkono ndio haki za kibinadamu. Hawa hawa ndio wanaotuletea ushoga. Yaani mtu mwanamume aachie bodi yake yote ndio haki za binadamu. Tunawaambia viongozi wa Ulaya wote wanaotetea ushoga, kwanza lazima ile midude ibanduliwe yenyewe kwanza. Naomba muwatafsirie kwa Kiingereza. Mungu awalani viongozi wote wanaotetea ushoga. Mungu awalani. Mmeuitikia mkuitikia, majini washaitikia. Ni washenzi. Na mwambie Rusaganya amekwambia nyinyi ni washenzi wa mind. Sihitaji visa kwenda Ulaya. Nishakwenda kwa Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Nishaingia alipozaliwa Rasulullah mara tatu. Wao wananitishia United States. What do you mean? Unanitishia Ufaransa, bonjour comment ça va? Maana yake nini? Kwa Rasulullah nimeshakaa na nitakwenda kwa Rasulullah Allah akitaka, asipotaka siendi. Juzi jana tu nimerudi. Kwa hiyo uovu hapana. Waislamu wenzangu, nakupeni assignment, nakupeni homework. Amani ya nchi ni neema kubwa, afya ni neema kubwa. Chakula ulichonacho kama kina ziada, mpige mwenzio jero. Mwanangu jero hiyo, nauli ya kwendea Mbagala au Kisewe huko. Sawa, tunaishi namna ni amani. Haya ninayozungumza from my heart.
Amani ya nchi, narudia tena, na ninaomba wale ambao wana kawaida ya kuchonga, hasa viongozi wa siasa, naomba waisikie hii, alafu watanifuata wenyewe. Usimtume mtu please. Nasema kiongozi wa siasa akikwambia ingia ndani, ingia barabarani, kaandamane, mwambie nenda wewe na shosti wako, mi siendi. Msigeuze mazozwa, msigeuze mafala. Mwanaume gani unaburuzwa tu? Twende huku wapi? Huku wapi? Mwanangu tumwambie tunakwenda wapi? Kufanya nini? Siendi. Unakula jiwe. Amani ya nchi, amani ya nchi, amani ya nchi, amani ya nchi. Allah naomba awe shahidi, nimefikisha ujumbe huu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أبو بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه وعثمان رضي الله عنه وعن جميع صحابة رسول وعلي رضي الله عنه وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allah, tunakuomba baraka na amani katika nchi yetu. Tunakuomba utulivu na amani katika nchi yetu. Tunakuomba utulinde ya Rabbi katika nchi yetu. Yoyote unayemjua atasababisha Watanzania kukimbia nchi yao, ni sababu ya Watanzania kugombana wao kwa wao. Allah, unawajua, wape mmoja baada ya mmoja, waweke vitandani waugue, la sivyo ya Allah iondoe midude iondoke, Watanzania tubakie salama. Allah, mpe baraka Rais Samia, awe na afya njema, mpe afya njema yeye pamoja na familia yake, mpe afya njema yeye pamoja na timu yake ya mawaziri na serikali yote, wape afya njema ya Rabbal Alamin. Ibadallah rahimakumullah. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah.